Kuikataa ni kudharau uumbaji wa Mungu. Ukikubali lazima ule mema ya nchi. Katika hili mimi sitii neno hata kidogo. Sana sana nachoweza kusema somo hili shuleni tulifundishwa very shallow. Kwa hiyo tumsikilize Shafii basi, huku tukiambatana na akili zetu timamu, kwa sababu imeandikwa za kuambiwa, changanya na za kwako. Shafii anasema yapo makundi 12 ya nyota, na kila kundi hubeba nguvu ya mtu aliozaliwa chini ya nyota hizo. Anasema kila mtu taarifa zake zote zimebebewa na nyota yake, ni suala la kujua tu. Kupitia nyota utajua siku yako ya bahati, kumjua mpenzi sahihi, kumjua mshirika sahihi katika kazi na biashara. Madini gani uvae, manukato gani yanakufaa, kipaji chako ni kipi, mambo ya kujiepusha nayo ni yapi, chakula chako je, magonjwa hatari yanayoweza kukudhuru, rangi zipi za nguo unatakiwa kuvaa na uzivae siku zipi. Shafii anasema ukienda tofauti na nyota yako lazima upate tabu sana hapa duniani. Utafungua biashara itakufa. Kila ukiajiriwa unafukuzwa kazi. Kila ukipata mpenzi anakutenda. Kazini kila mtu anakuchukia wewe tu. Fulugundu. Shafii anasema ukifuatilia vizuri na kwa makini utaweza kujiepusha na matatizo mengi ya kimaisha. Ndoa zitadumu, biashara zitashamiri na mikosi itakuondokea. Zipo njia mbalimbali za kujua nyota yako. Lakini Shafii anasema njia moja tu ndo ya uhakika. Hizo nyingine ni chenga tu. Njia hiyo ni kutumia jina lako na jina la mama yako tu. Linatumika jina la mama kwa sababu yeye ndo humjua baba halisi. Si unajua mjamzito hasingiziwi mimba eh? Nasikia ukitaka mama yako akutandike mwiko wa uso, muulize, mama, hivi baba yangu ni nani? Bwana we. Ili kujua nyota yako kwa njia hii kuna mahesabu kidogo. Kama ulikimbia namba mzee hapa ikuhusu sana, lakini jitahidi, ni mahesabu kidogo tu. Uzuri hata kama ulipata F, hapa lazima uelewe tu. Kwanza tafuta jumla ya herufi zote za jina lako la kwanza na la mama yako la kwanza, halafu gawa kwa nyota 12. Itakayobaki ndo namba ya nyota yako. Kwa mfano, jumla ya majina yenu ni 68. Ukigawa kwa 12 jibu ni 5 na kubaki 8. Hiyo 8 ndo namba ya nyota yako. Najua Asha utajiuliza swali. Hivi ile jumla majina tunaipataje? Asha, swali zuri. Darasa mpigini makofi mengi kwanza. Sawa kabisa. Sasa Asha pamoja na wanafunzi wenzako mnisikilize kwa makini. Ni rahisi sana sana. Sote tunajua ziko herufi 26. Yaani ukihesabu A, B, C, D, E, F mpaka Z. Kwa maana hiyo A ni 1, B ni 2, C ni 3 na Z ni 26. Kwa mfano, jina lako ni Neema. Hapo utapata 14 jumlisha 5 jumlisha 5 jumlisha 13 jumlisha 1. Unapata 38. Mama yako ni Ana. Hapo utapata 1 jumlisha 14 jumlisha 14 jumlisha 1. Unapata 30. Kwa hiyo 38 ukijumlisha na 30 utapata 68. Sasa swali la mwisho jiulize, katika 68 kuna 12 ngapi? Utakuta ziko 5 na kubaki 8. Sasa hiyo 8 ndo namba ya nyota yako. Angalizo, ukitumia calculator my brother kugawanya utapata majibu yenye points ambazo zitakuletea shida kidogo. We tumia ile njia yetu ya kwenda na kubaki kichwani. Eh bwana. Baada ya hapo unakwenda kwenye orodha 12 za nyota, kila moja kwa namba yake. Yaani, ikibaki moja ni nyota ya punda. Ikibaki mbili ni nyota ya ng'ombe. Ikibaki tatu ni mapacha. Ikibaki nne ni kaa. Ikibaki tano ni simba. Ikibaki sita ni mashuke. Ikibaki saba ni mizani. Ikibaki nane ni nge. Ikibaki tisa ni mshale. Ikibaki 10 ni mbuzi. Ikibaki 11 ni ndoo. Na ukibaki na 12 ni samaki. Kwa hiyo kulingana na mpangilio huo, basi nyota ya Neema ni nge. Jaribu kukokotoa kwanza nyota yako, kisha unipe jibu, halafu tutaendelea. Ukishindwa mcheki Shafii kwa namba hii. Anza kwa alama ya kujumlisha, kisha 255 69 200 75 75. Angalizo tena hapa. Hapa huwa tunatumia lile jina la kwanza ulilopewa siku ya kuzaliwa. Mengine hayafai. Ndo maana wazazi tunatakiwa kuwa makini sana siku ya kutoa jina. Hata kama ulibatizwa kwa jina jipya, kumbuka jina ulilopewa siku umezaliwa. Hata kama ulirisiti na unakula mshahara kwa majina wengine, kumbuka lile jina lako la kwanza. Tunaendelea na elimu yetu ya nyota bwana. Hapa atakayesinzia na asinzie. Sisi tunaendelea. Mpaka hapa kila mtu anafahamu nyota yake, lakini pia kila mtu anaweza kukukotoa nyota za watu wengine. Mfano, nikikwambia kokotoa nyota mpenzi wako huwezi kushindwa, eh? Sasa tuingie kwenye hatua nyingine. Hapa ni kujua nyota yako iko kundi gani. Je, inaweza kuingiliana na nyota zipi? Je, ni nyota zipi hutakiwi kushirikiana nazo kabisa? Katika hilo Shafii anasema nyota 12 zimegawanyika katika makundi manne. Kundi la kwanza ni moto, ambao hujumuisha punda, simba na mshale. Kundi la pili ni la maji, lenye nyota za nge, samaki na kaa. Kundi la tatu ni upepo, lenye nyota za mapacha, mizani na ndoo. Na kundi la mwisho ni udongo, ambalo hubeba ng'ombe, mashuke na mbuzi. Lengo ni kujua ni mtu mwenye nyota gani anakufaa katika biashara, mapenzi, urafiki, ibada na tiba. Kwa mfano, udongo unahitaji maji ili kuotesha mimea. Moto unahitaji upepo ili ukolee. Kadhalika, mwenye nyota ya udongo akioana na mwenye nyota ya maji, ndoa yao lazima iwe tamu. Hata mwenye nyota ya upepo akioana na mwenye nyota ya moto, hapo lazima dunia ishuhudie mapenzi moto moto. Shafii anasema ndoa nyingi zimekuwa ndoano kwa sababu ya kuchanganya manyota. Unategemea nini? Maji yakikutana na moto, si moto tazima? Sasa tuangalie kwa kina nyota moja baada nyingine na mahusiano yake na nyota nyingine katika biashara, mapenzi, bahati, mikosi, lana, balaa na imani. Nyota ya kwanza ni punda. Punda ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii iko kwenye kundi la moto. Punda maana yake ni ujasiri, ubinafsi, utukutu, wakali, wachangamfu, umimi na hawamwamini mtu yeyote kwa sababu wao wanadhani wanajua kila kitu. Wanajiona wana akili sana kuliko watu wote. Mafanikio yao yako katika ubahiri. Wana hulka ya kufanya kila jambo kwa haraka na jambo likienda hovyo hawaoni tabu kuanza upya. Wanaamini katika heri hasara kuliko fedheha. Jamii huwaona kama vichaa. Kama ni kiongozi, anaweza kufuta kazi wote na kuajiri watu wengine kabisa. Hawana subira katika kutenda kwa sababu ngoja ngoja yaumiza matumbo. Watu hawa wana uwezo mkubwa wa kutafsiri jambo. Ni watafsiri wazuri wa ndoto. Ukiota ndoto yoyote wewe watafute tu, watakupa jibu. Vile vile wana nguvu ya kuhisi jambo litakalotokea na kweli likatokea. Huwa ni viongozi majasiri na linapokuja swala la maamuzi hawapotezagi muda. Hawaamini mtu yeyote. Wao ndo wanajua kila kitu. Ni watu wenye kutegemea mazuri wakati wote na hawakubali kushindwa. Ni waoga sana katika kushindwa. Kazi zao ni jeshi, uokoaji, michezo, upasuaji, ualimu, masuala ya fedha na biashara. Tofauti na hapo ni hatari. Yaani kufanya kazi zisizokuwa zao huwa wanaharibu sana na pengine kutofanikiwa kabisa. Rangi zinazowasisimua kimapenzi, mahaba na furaha ni rangi za kijani. Yaani hawa wakiona hizo rangi ni fulu mzuka. Hawa zinaiva sana na watu wenye nyota za simba na mshale, lakini haziivi na watu wenye nyota za kaa, mizani na punda. Mwenye nyota ya punda akitaka kufanikiwa kikazi ashirikiane na mwenye nyota ya mbuzi. Akitaka kufanikiwa katika kupata pesa basi ashirikiane na wenye nyota ya ng'ombe. Akitaka kufanikiwa katika ubunifu ashirikiane na mwenye nyota ya simba. Hatari ya nyota ya punda ni mapenzi. Hawa wakiingia kwenye mapenzi wanaingia mazima. Hawatakagi ushauri wala kusikiliza ushauri wa kimapenzi. Ni wepesi kuvutwa katika mapenzi na wenye mihemko ya ghafla au misukumo ya kiwazimu ambayo wakati mwingine inawafanya waonekane wapumbavu. Nyota ya punda inatawala kichwa, ubongo, macho, mifupa ya uso na fuvu la kichwa. Ndo maana husumbuliwa sana na ugonjwa wa kichwa. Kuna wakati wanaumwa kichwa mpaka wanazimia. Watu wenye nyota hii wanatakiwa kula nanasi, viungo vya pilipili, vitunguu, Na nyama ya mbuzi. Wanatakiwa kuvaa madini ya chuma, madini ya almas kwao huwaletea bahati. Jamani, inatosha kwa leo, maana ni somo zito. Tuonane sehemu ya 4 ambako tutajadili nyota zote 11.